Muziki wa Amapiano umeirudisha Afrika Kusini kwenye utawala wake wa muziki barani Afrika. Ukitoa janga la virusi vya korona, basi kwa miaka ya 2020 na 2021, Amapiano ni kitu kingine kilichoteka hisia za watu wengi barani hapa. Muziki huo umesambaa katika nchi za Afrika kiasi ambacho wasanii wa nchi zingine nao wakiamua kuufanya, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Tumeshuhudia jinsi ambavyo wasanii wakubwa wakiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo na wengine nao wakiachia ngoma zenye mahadhi hayo. Ajabu hadi Nigeria nao wamepigwa na wimbi la muziki huo. Kuna wasanii kibao wa nchi hiyo ambao pia wanafanya Amapiano. Licha ya muziki huo kuzalisha wasanii wapya Afrika akiwemo Focalistic, pia umewaleta kwenye ramani madj mbalimbali. Kwa sasa huwezi kuzungumzia muziki huo pasipo kuwataja madj hawa wa kike walioiteka Afrika kwa aina yao ya utumbuizaji. Wanaitwa TNC, ama unaweza ukalitamka TxC, ile X maana yake ni end. Wa kwanza anaitwa Taryn Reid na wa pili akiitwa Claire. Ni marafiki ambao wameamua kufanya kitu cha tofauti na kinawalipa kweli kweli. Ni tofauti kabisa na madj wengine. Kwanza wote huwa katika mashine 1 and 2. Ingawa wote ni madj, Claire ndiye ambaye mara nyingi hubakia kwenye mashine akiwarusha watu, na Taryn huongeza kitu cha ziada. Hucheza kwa mbwembwe karibu na mwenzake, na kama hiyo haitoshi hupita mbele na kutoa show ya moto. Mara nyingi pia huingia kwenye dance floor na kuanza kucheza na wahudhuriaji. Jambo la pili, Claire na Taryn ni warembo, hali ambayo imefanya wapate mashabiki wengi wa kiume ambao wapo tayari kulipa chochote kwenda kuwatazama wakitumbuiza. Umaarufu wao huu umeyabadilisha kabisa maisha yao. Wamekuwa wakitumbuiza katika nchi mbalimbali hususan Afrika, na Tanzania ikiwa ni sehemu ambayo wamewahi kuja kuwarusha mashabiki. Tuseme kwamba wako full booked. Cha kushangaza zaidi, pamoja na umaarufu wao huu mkubwa, TNC ni aidha wanafanya interview chache mno ama hawafanyi kabisa mahojiano sehemu yoyote. Nimetafuta kila sehemu nayoifahamu mtandaoni kuweza kujua historia yao. Hakuna makala ya maandishi wala mahojiano ya video au sauti ambao wamewahi kuyafanya. Hili linazidi kuwapa hamu mashabiki kutaka kuwafuatilia ili kuwafahamu zaidi.